Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irham man fil ardh yarhamukum man fis samaa, au kama kala alayhi salatu wassalam. Wapenzi watizamaji, nina kalma wajiz, nina maneno machache kabisa ya kusema nanyi. Siku miongoni mwa siku nilisafiri nikaenda nchi ya Kenya. Nilienda kuomba dua kule. Miongoni mwa watu waliosogezwa kwangu kuombewa dua ni mtoto mdogo, jina nikiwa nimelihifadhi. Huyu mtoto alizaliwa na macho yake mawili, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu, kama ni hasadi au kama ni Mungu tu mwenyewe amekadiria hivyo, yule mtoto ghafla akawa haoni. Sasa mamake vile alivyokuwa akinsimulia na ule umri ulivyokuwa mdogo, kwa kweli mimi na wale wagonjwa wengine ambao walikuja kusikilizwa matatizo yao pamoja na mamake yule mtoto, wote tulitokwa na machozi, namna mamake alivyokuwa akilalamika kwa huzuni, na yule mtoto vile alivyokuwa akihitaji haja zake anavyofanya. Mama akaongea neno lilinchoma, lilinidondosha chozi, kiasi ambacho alisema mtoto mdogo huyu Mwenyezi Mungu hakosolewi, kwani yeye ni fa'alun lima yuride. Lakini tunatamani tuseme angalau hata tungetahiniwa sisi ambao tushaona japo dunia, lakini maskini mtoto ni mtoto mdogo wa miaka 2 tayari anapata mtihani mzito kama huu. Na yule mtoto basi anaambiwa msalimie ustadhi, anawekewa mkono katika paja langu, anauliza huyu nani? Huyu baba. Shangazi yuko wapi? Basi vile anavyotapatapa, na ukimwangalia kwa kweli ile shakhsia, vitu kadhaa lazima vitakufika moyoni. Hasa mimi mara nyingi nakuaga hata jambo la furaha hunitiririsha machozi, lakini naweza kusema machozi yangu yapo karibu, nilishindwa kustahimili, nililia sana, niliumia sana. Wakati huo tukiwa tumekaa si sehemu ya kula, sijui njaa inamuuma, anasema naletewa chakula. Kwa kweli aliniliza, niliumia sana. Basi haya ndo maisha ya ndugu zetu ambao wamekosa macho. Kipofu mara nyingine pale moto unapozuka watu wanakimbia, wanamwacha yeye ndo anakimbilia sehemu hiyo. Kwa kweli kukosa macho ni mtihani, na mtihani wake mimi ninaujua. Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake bibi yangu marhuma, kwa sababu bibi yangu ghafla tu alikufa macho kwa muda mrefu sana. Katika wajukuu zake wadogo wadogo wa mwisho miongoni mwao ni mie, lakini tulidiriki kumstiri, kumpeleka choo, kumkogesha pale ambapo hakuna wa kumfanyia huduma hizo. Namna gani, uchungu gani alikuwa akiuhisi watu kama sisi kumfanyia khidma, lakini ndo mtu kashabanu atafanyaje? Kwa sababu bibi yetu alikosa macho. Ilikuwa bibi yetu mvua ikinyesha inaweza ikainyesha nje mpaka ikammalizikia asiuone mlango. Kwa hiyo inauma sana, inahuzunisha sana. Tunayo matatizo Waislamu, riziki ni ngumu na kila mmoja ana haja zake nyingi tu. Lakini sababu na hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza mtume, na mtume anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, Watu wenye huruma atawahurumia Mwenyezi Mungu. Mbele yangu mpaka natokwa na maneno yote haya, japo sitaki kutoa maneno mengi. Mbele yangu na ndugu yetu Sheikh Haidar. Sheikh Haidar kwa kweli nishawahi kuongea naye mara moja mara mbili juu ya kusaidiwa hali yake. Kwa nini ananifuata mie? Kwa sababu nami ni sehemu ya watu ambao nikimzungumzia mtu kitu au nikizungumza kitu mara nyingi kinawafika watu wengi, na kwa bahati mbaya tunawasikia watu kama hawa, japo si yeye lakini mwenzie mfano wa yeye. Nilishawahi kumpa fursa kama hii kwamba hata kama mi sina basi niwaambie Waislamu wakuangalie. Alishukuru sana na kusema kwa kweli tukikujieni nyie mashehe, tukikuombeni msaada kutokamana na hali yetu hamtupi, bali tunakuombeni basi iambieni hata jamii tutizame, kwa sababu nyinyi watu wanakusikilizeni pia, hiyo fursa hamtupi. Mimi nikamwambia tuwadhanie vyema hao ambao hawajakupa fursa hiyo, sisi tunasema wamebanwa, lakini bado wana mpango mzuri na nyinyi. Kwa hiyo Waislamu, mimi nasema Sheikh Haidari tushai kuongea naye, na tusiwe wezi wa fadhila, lazima tushukuru pale ambapo mlishawahi kumsaidia, na yeye mwenyewe ashai kuniambia ujumbe unafika. Lakini tatizo ni moja kwa Sheikh Haidar, watakapomsaidia leo atakula, atakula pengine na kesho, kesho kutwa kishaisha. Tatizo ndo hilo, anakula kila siku. Lakini angekuwa anakula mara moja, wallahi msingemuona hapa. Au unaongopa Sheikh Haidar? Hilo ndo tatizo.
Sahihi, sahihi.
Tatizo wewe unakula kila siku, lakini ungekuwa kwa mwaka japo mara moja ingekuwa ishatosha ile.
Ni kweli.
Hilo ndo tatizo hilo. Wajua kula kumekuwa muhimu kuliko hata kuvaa. Ehe. Nguo hatununui kila siku. Hapa kuna baadhi ya watu, mimi hii kanzu hii haikumaliza mwaka lakini ina muda. Lakini tuna nguo wengine ina miaka 3 na bado inadunda hiyo nguo, haina wasiwasi. Kwa heshimeni, naomba tumkumbuke tena, japokuwa nimesema tuna mambo mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulieni na yeye mwenyewe japo hata ni dakika moja dakika mbili anaweza akatilia mkazo haya aliyoyasema kuhusiana na hali yake ya kimaisha yake. Lakini niliona Waislamu msije mkasema hatujaambiwa, msije mkasema siku ya kiyama huyu bwana alikuwa akiita vyombo hata kamera 10 zote zitamsikiliza, mbona hajai kumsemea huyo bwana, si tungemsaidia. Sasa angalau nivue dhima hili kwa Mwenyezi Mungu. Nyie ni Waislamu, naye ni Muislamu, nyie ni ndugu zetu, naye ni ndugu yenu. Kwa hiyo almuslimu akhul muslim la yakhdhuruhu, Muislamu nduguye Muislamu hawadhuriani, bali mafundisho tusaidiane katika wema na ucha Mungu. Sheikh Haidar, karibu kidogo angalau kama salamu, kama neno, Waislamu wapate kukusikia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Bwana Haidar, kama alivyonihalifisha ndugu yangu hapa kijana wangu Sheikh Othman, na aliyotangulia kuyazungumza ambayo kimsingi ndio tunayoyapitia watu ambao tumepunguza nguvu ya matumizi ya viungo vilivyomo katika miili yetu, hususan macho ambayo tumetajiwa kwamba ni vipenzi viwili. Miguu iko miwili, mikono iko miwili, hata masikio yako mawili, lakini bado kipenzi kimeitwa ni macho. Nadhani hiyo inatokana na ukweli kwamba nguvu tendaji mipango gani ndiko kunakopelekea kufanikisha mambo mengi ya kiutendaji ambayo utayapanga. Na ndio maana pemesemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba atakayenyang'anywa vipenzi viwili kisha akawa na subira, Basi ijaza yake itakuwa ni pepo. Pepo si jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini wakati huo huo mlemavu wa miguu naye ni mlemavu, wa masikio naye mlemavu. Kwa nini hili lije tu kwa waliokosa macho? Kutokana na mkwamo ambao unampata kwa kukosa huo mwangaza. Mfano mzuri ni huo mtoto ambaye amemtaja hapa shekhe, na mimi namfahamu mtoto miongoni mwa watoto ambao maskini ya Mungu ana miaka hiyo hiyo miwili. Yeye inafikia mahali watoto wenzake wakipiga kelele, basi naye anachukua mikono yake anababajua haya macho apate kuona kinachochekwa na wenzake au kinachoshangiliwa ni nini. Lakini ndio haiwezekani, kwa sababu hata akifanya hivyo haimsaidii kukiona hicho ambacho. Hiyo mtoto ni jirani yangu, yupo katika mazingira ya namna hiyo. Hapa juzi tu alipopelekwa CCBRT kule, akahakikishiwa kwamba hawezi kuona, basi bwana mama yake alilia machozi mengi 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 mengi. Hata chakula sasa hali kwa raha, kwani ulikuwa ndio matumaini yake ya mwisho, aambiwe basi hata dada anaweza kapelekwa sehemu fulani au kitolewe kiasi fulani, ikauzwa hata nyumba, ikauzwa hata shamba, lakini wapi, ndio haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, changamoto ya kukosekana kwa macho ni kubwa, ni ngumu. Mfano ni huo. Wakati mwingine hata zile sehemu za siri za kujistiri kama chooni inabidi upelekwe na mtu, na wakati mwingine ni mtoto wako ambaye kimsingi alikuwa hastahili kusikiliza ya kwako, lakini inabidi yeye ndiye akupeleke, sio akupeleke tu na akusubiri. Sasa mtu wa aina hii anaweza kusukuma hata bodaboda au mkokoteni au hata kwenda kuokota chupa kwa ajili ya kuziuza kwa lengo la kupata riziki, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo matumaini makubwa yamebaki kwa wenye huruma, kama maelekezo yanavyosema, ruhamahu bainahum, tuhurumiane sisi kwa sisi. Ndugu zangu, mikono imepungua, mko wachache ambao mnajitahidi kwa sasa, lakini wachache hao inakuwa ni vigumu kuweza kufikia mahitaji yote. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mikono iongezeke kutuelekea, ili mengi ambayo tumeshawahi kuyasema huko nyuma yanayokwama yaweze kutatuka, kwa sababu hakuna njia nyingine bali huruma za wenye huruma ndizo zinazoweza kutatua changamoto na matatizo yetu na kutengeneza faraja katika nafsi na furaha katika maisha. Sifikirii kama nina zaidi ya haya, niombe tu basi mara baada ya kufikiwa na ujumbe huu, tafadhali sana muwe na subira na sisi, kwa sababu si jambo linaloishia leo, na kama alivyosema Sheikh kwamba kula ni kila siku, matatizo yapo kila siku, lakini sasa nani anaweza kuyatatua? Nani anaweza kukusaidia? Ni wale wenzako ambao mnashirikiana katika imani, mnashirikiana katika ubinadamu na mambo mengine kama hayo. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wengine ambao sio Waislamu na wasikilizaji wote na watazamaji kwa ujumla, tafadhalini sana kwa hisani zenu, mtuitike, na inshallah Allah peke yake yeye ndiye atakayejua namna kukirudisha kwako kile ambacho utakifanya kwa ajili ya mimi ndugu yako. Asante sana kwa haya, sina lingine, niseme tu tuwasiliane kwa namba zifuatazo: 0786 37 09 19. Lakini kipitia kwa shekhe wangu hapa ninakuwa bora zaidi, kwani yeye ndo msimamizi wa majambo ya yote, na mpaka sasa yeye bado amekuwa mwadilifu kwetu kwa kweli, na amekuwa akituonea huruma, na wakati mwingine yeye mwenyewe akiingia mfukoni mwake kutatua changamoto zetu zinazotupitia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.